Cable Television, karibu katika kipindi cha Afya Kwanza. Na katika kipindi cha Afya Kwanza leo hii tutakuwa tuna mwendelezo wa juu ya ufahamu wa saratani ya matiti. Mwezi wa 10 inakuwa ni mwezi wa ufahamu wa saratani ya matiti, ambapo Umoja wa Mataifa uliadhimisha mwaka 1985 kufahamu juu ya saratani ya matiti. Na hapa studio tunaye Dr. Nela. Dr. Nela, karibu katika mwendelezo huu juu ya ugonjwa wa saratani ya matiti.
Asante. Asante, asante.
Okay, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, nasema tumekuambia kwamba huu ni mwendelezo wa ugonjwa wa saratani ya matiti. Na hapo awali Dr. Nela tulizungumza juu ya saratani ya matiti, dalili za saratani ya matiti na mambo mengine mbalimbali, lakini pia tulikuwa tuna mashuhuda wale ambao wamepona juu ya ugonjwa wa saratani ya matiti. Katika leo hii mwendelezo zaidi tunataka kujikita kuangalia matibabu, yani vipi matibabu ambavyo nyinyi madaktari mnajua kwamba huyo mtu hivi sasa hivi anatumia saratani ya matiti, ama mbinu gani ambazo mnatumia juu ya kumfahamu mgonjwa huyu ana tatizo la saratani ya matiti?
Haya, asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Dr. Naila Mberik Rashid, ni daktari lakini sasa hivi nafanya masomo yangu kuhusu mambo ya pathology katika hospitali ya Muhimbili. Nipo katika saratani ya matiti kupitia NGO ya ZOP, ni mkuu pale tangu mwaka 2020 ilivyoanzishwa, na tunajitahidi kufanya screening tunaita kwa Kiingereza, kama kuwapima na kuwafundisha wakina mama hata na wakina baba jinsi ya kujichunguza wenyewe kuona dalili za awali za saratani ya matiti.
Ndio.
Na tunafanya kuadhimisha kila mwezi wa 10, kikawaida ni mwezi wa saratani ya matiti duniani. Kwa hivyo sisi tunafanya kambi tofauti tofauti, matangazo, vipindi.
Yeah.
Kwa hivyo kipindi kilichopita kilizungumzia kuhusu saratani ya matiti, jinsi inavyotokea na dalili zake.
Na dalili, yes.
Ehe, kama ulivyosema leo tutaendelea kwenye jinsi ya kupima na matibabu, jinsi ya kugundua na matibabu yake, okay?
Yeah. Yeah, ndio. Na matibabu. Matibabu, yes.
Sasa kidogo turejee nyuma kama tupitie pitie.
Yes, ni yani kuhusiana tunapozungumza saratani ya matiti tunaelewa kitu gani, yani mtazamaji kupata kufahamu, lakini pia tujikumbushie na dalili pia.
Sawa, asante. Kwanza kwenye mwili wetu, mwili wa binadamu yote kuna cells, seli, chembe chembe hai zinakuwa zinagawanyika ili binadamu kukua. Kuna seli ambazo kila siku kila muda wote zinagawanyika, zinagawanyika ili binadamu kukua kiungo na kiungo na zile functions za mwili kuendelea.
Yeah.
Sasa kwenye tatizo la saratani ambayo watu wengi wanaifahamu kwa jina la cancer, inakuwa zile cells zinakuwa kwa kasi zaidi na hazina ushirikiano.
Okay.
Ehe, kama vile ukiweka kundi la wanyama ukawataka kuwazuia fanyeni hivi wakafanya, lakini kama vile zile hazitaki kufanya, zinagawanyika huku na huku na huku, okay, na zinakuwa haraka haraka.
Ndio.
Kwa hivyo zinakuwa kama vile hazileti mashirikiano na kukua kwake huweza ukasababisha matatizo ikiwemo hilo la saratani ya matiti.
La saratani.
Na dalili zake kikawaida, saratani inakuwa haina maumivu kwanza ikianza. Mpaka ukahisi maumivu inakuwa ishaingia katika stage nyingine. Kuna stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Okay. Kwa hiyo unapopata maumivu inakuwa ni stage ya ngapi?
Ehe. Kikawaida ukiwa unaanza kupata maumivu, inategemea maumivu design gani, kwa sababu kuna wengine wanapata kwenye ngozi kidonda, stage inakuwa ishaingiza ngozi ya nne. Wengine ana kibuje ambayo ni stage ya pili. Wengine uvimbe ushaingia mpaka kwenye kwapa.
Okay.
Okay? Ni hivyo yani. Lakini kikawaida tunawafundisha kina mama wajijue afya zao ili kukiwa kuna tatizo haraka wapate kuligundua. Ukiwa unajua au mkono wangu uko hivi, siku ukiona kuna upiga wekundu utasema leo hauko sawa.
Yeah, ndio.
Mfahamu?
Yeah.
Leo umevimba haupo sawa. Ndio vile vile tunafanya na matiti.
Oh, yeah.
Kila mwezi mama ajiangalie, hicho kitu kinawezekana.
Yeah, ndio.
Kila mdada aliyepata hedhi na kuendelea yuko kwenye hatarishi ya kupata saratani ya matiti.
Saratani ya matiti. Kuna rumors ambazo zipo mitaani, yani mtu anakuambia kwamba anapatwa kama kichomi cha titi, utakuta mtu anasema huenda ikawa dalili ya saratani ya matiti. Hii ikoje? Yani mtu kupata kichomi kwenye titi, kuja kichomi cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Mara nyingi watu wakina mama wanaosumbuliwa na hivi huwa inakuwa ni gesi, tatizo la gesi. Ni mara chache sana kwa tatizo hili kuwa ni Saratani ya matiti.
Saratani ya matiti. Okay.
Ni inatokea sana kutokana na vyakula hivi tunavyokula na kila kitu. Dalili ziko nyingi. Achia hiyo uvimbe, kuhisi uvimbe labda, kuna kufanya ngozi ngumu kwenye titi, ngozi kubadilika rangi. Haimaanishi kile ngozi ikibadilika rangi ni saratani ya matiti, lakini nayo pia ni dalili. Kuna kipindi kilichopita zilionyesha zile dalili 12.
Ndio.
Chuchu kutoka maji au damu au maziwa kipindi ambacho mtu hanyonyeshi, kashacha kunyonyesha zaidi ya miaka, kutoka usaha, kufanya kidonda kwenye titi, yote matiti kubadilika umbo.
Yeah.
Hatumaanishi ni hii ni saratani, lakini ni miongoni mwa viashiria. Kwa hivyo mtu akiwa na tatizo hilo, haraka anakimbilia kituo cha afya kwa ajili ya kupata ushauri na vipimo na matibabu zaidi.
Yeah. Wanasema kwamba saratani ya matiti yani ukiwahi kutibu unapona. Mnamtoa vipi wasiwasi mgonjwa katika hatua ya awali kabisa pale ambapo mnampa yani majibu anakuja kwamba una saratani ya matiti, ile depression ambayo anakuwa nayo?
Kweli hili tatizo ni gumu, ni kubwa, na vile hofu pia iliyoenea katika nyoyo zetu kuhusu cancer. Okay? Tofauti ukisema saratani na ukisema cancer, cancer inazidi kuogopesha.
Cancer. Yes.
Kwa hiyo kwanza lazima unakaa naye inavyotakiwa apate wale watu wa ushauri nasaha pia wamtoe wasiwasi na hofu na unajua cancer ikiwahiwa mapema inatibika. Wapo ambao mliona kipindi kilichopita pia alikuja yule wako na wengine wengi ambao wanaishi miaka tu mirefu. Wengine ana titi moja, wengine hawana matiti yote mawili, wengine wametolewa tu kinyama, wamewahiwa. Yaani unavyowahiwa ndio inakuwa wema kwako. Na kila baada ya muda unatakiwa kuendelea kufanya check up kuangalia ni ile tatizo limejirejea au linaweza saa nyingine likaenda upande wa pili titi jingine, au saa nyingine linaweza lile tatizo kumbe lilikuwepo limebaki chembe chembe zipo zinaenda kwenye kiungo chingine, kifua na sehemu nyingine. Ndio maana tunasema iwahiwe ili kuwahi maisha, kusevu maisha yani.
Okay. Yeah. Okay. Na mbinu gani sasa mnatumia kugundua kwa hii saratani ya matiti?
Okay. Sasa inategemea sasa na vipi anavyokuja mgonjwa. Anakuja ipo katika hali gani? Kuna mgonjwa atakuja ana uvimbe mdogo pengine wa sentimita 2 au 3. Kuna kama sindano hivi ndefu tunatoa vimajimaji pale, chembe chembe zinaenda kuangaliwa. Okay, hili tatizo, hizi chembe chembe ni uvimbe mbaya au vipi, au ni kensa au vipi? Tukija ni kensa, tunaenda kutoa ule uvimbe wote, tunaenda pia kuangalia. Tukihakikisha ile ni tatizo ni la kensa, anaenda kupewa mionzi. No, sorry. Anaenda kupewa kimo,
Yeah.
dawa ili kusaidia yule uvimbe kusinyaa usije kukua. Kama nilivyosema, ule cancer cells zile hazina ushirikiano, kwa hivyo zinakuwa tu mara kwa mara, mara moja.
Mara moja.
Kwa hivyo anapewa ile dawa kusaidia kusinyaa, halafu anaweza kama ni kubwa sana ule uvimbe anaweza katolewa titi lote, au inategemea na vile anavyokuja. Wengine anatolewa tu ile sehemu, akipewa dawa ana recover vizuri tu, atafanyiwa vipimo vingine kuangalia kuna dalili yoyote iliyobakia au vyovyote, basi ili mradi kila baada ya muda awe anafanyiwa check up kuendelea kuangalia mwendelezo wa lile tatizo.
Okay, na mnatumia vipimo vya ultrasound ama kuna vipimo vingine zaidi ambavyo vipo kitaalamu?
Vipimo viko vingi sana kwa sababu ultrasound ni ya kwanza tu. Kuna mammogram pia unafanya, unaangalia, kwa sababu ultrasound tunajua sisi hapa upatikanaji wa ultrasound ni rahisi zaidi kuliko mammogram. Okay?
Yeah, ndio. Yes.
Na mammogram kidogo ni gharama. Okay? Na kwa umri hasa wanapendelea kuanzia miaka 38, 40 na kuendelea ndio kufanya mammogram kutokana na ile maumbile yetu wanawake, ukiwa unakuwa matiti yanakuwa na mafuta. Kila ukiendelea kukua mafuta yanapungua, kunabadilika, kunakuwa kama na ukiwa unakata nyama kuna ile ngozi kama nyeupe nyeupe zile ya tishu zile zinakuweko ngumu ngumu. Sasa zile kwenye mionzi ya mammogram ni rahisi kugundua lile tatizo la saratani kulipik kuliko ukiwa chini ya pale, kuliko ukiwa na mafuta. Kwa hivyo chini ya hapo unapendekeza sana kutumia ultrasound.
Yeah.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ultrasound unasema kwamba ndio inamaliza kila kitu.
Haimalizi kila kitu. Kama mtakuwa mna doubt, mnaweza mkafanya pia mammogram kwa huyo mtu.
Kwa
Yeah, wanafanya. Hata sehemu nyingine, nchi nyingine, miaka 35 pia wanafanya. Yeah, wanafanya.
okay.
Na inavyotakiwa mwanamke anatakiwa kila baada ya mwaka au miaka 2, inategemea na ile nchi imejipangia vipi, lakini kila mama anatakiwa awe amefanya hiyo mammogram. Kwa sababu mammogram ni kipimo ambacho kinagundua ile saratani katika awali ya mwanzo kabisa, kwa sababu kabla haijafanyika ile kibuje, ile mammogram inagundua ile tatizo. Ehe, na sasa likishagundulikana lile kwa kupitia ultrasound, wanaingiza sindano na ultrasound inawasaidia kuonesha ile kitu iko wapi, au hiyo hiyo mammogram samahani, inaonesha ile kitu iko wapi.
Yeah.
So wanapata kuona, ile kama inakuwa mwongozo wao, wanapata kutoa kile kitu kukipima, hii inaonyesha na dalili chembe chembe za hilo tatizo.
Yeah. Yes, yeah, okay.
Ehe. Na pia kuna kipimo chengine, lakini sisi hapa hatuna genetics, wanaangalia vinasaba. Ehe, kwa sababu ile tatizo la saratani sio tu linasababishwa na mambo ya kama vile vyakula, risk factors zile za ya kuna ile pia ya urithi.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukapata saratani kwa sababu ya urithi katika familia.
Unakuwa hatarishi sana kwa sababu zile vinasaba viko vya kila aina.
Ndio.
Kuna vingine ambavyo ukiwa navyo ni hatari sana kupata hilo tatizo la saratani. Na kuna watu wengine nchi zingine wanafanya hivi, mtu akigundulikana na vinasaba ana uwezo wa kusema naomba mnitoe matiti kabla hilo tatizo halijatokea, kwa sababu nina chansi kubwa ya mimi kupata saratani.
Saratani. Okay. Na mtindo wa maisha sasa unachangia vipi kuweza kupata saratani ya matiti? Tunaona kwamba wapo wengine wanakuambia kwamba lishe duni, kutofanya mazoezi. Tuje hapa katika suala la mtindo wa maisha.
Okay, sawa. Tunajua sasa hivi maisha kidogo yamebadilika, watu tuseme wanasema maendeleo, lakini mara nyingi vyakula, watu wanavyokula, vyakula vya makopo, machemicals haya yanatiwa, yanaenda kusababisha mabadiliko kwenye vinasaba vyetu, genetic makeup yetu, okay, inaweza ikasababisha hilo tatizo la saratani.
Yeah.
Also mazoezi kwa sababu gani? Kwa sababu pia uzito mkubwa kupitiliza unayo pia unakuwa katika hatarisha kupata saratani ya matiti.
Okay. Na
Kwa hivyo watu wanashauriwa kufanya mazoezi, si kama hata kama una uzito ule wa kawaida.
yeah.
Tuseme mtu mwembamba, ukasema mtu mwembamba asifanye mazoezi, hapana. Mtu mnene, mtu mwembamba, wote wanatakiwa wafanye mazoezi.
Oh,
Wote wanatakiwa wale vizuri.
okay.
Vyakula wapendelee kula vyakula vya kutengeneza nyumbani, mapunguze makemikali, marangi, yote hayo, okay? Na kama mtu anakuwa na familia ambayo kuna mtu ndani ya familia yake ana tatizo la saratani, anatakiwa awe makini zaidi, kwa sababu kuna ile ya vinasaba na kuna ya huku maisha.
Oh, yeah. Kwa nini? Yeah.
Sasa vitu viwili vyote vinamwangalia yeye, yes.
Vinamwangalia. Okay.
Kwa hivyo jambo dogo tu linaweza likamsababisha yeye kupata saratani na katika umri mdogo.
Saratani.
Na mara nyingi ile ya familia inakuwa unaupata ndani ya umri mdogo. Ile ya unaopata katika labda vile vitu vinavyovikumba kwenye maisha mara nyingi inakuwa miaka 40 kuendelea, 50 kuendelea. Lakini ile ya familia utakuta mtu miaka 20, miaka 17.
Okay. Hivyo vitu kwenye maisha, msongo wa mawazo unaweza ukakusababishia mtu kupata saratani ya matiti?
Siwezi kusema direct kwa sababu stress inasababisha matatizo mengi, lakini kwa saratani ya matiti sidhani, na siwezi kukataa moja kwa moja.
Ndio.
Pengine inaweza ikasababisha kuzalishwa labda homoni nyingine, inaweza kusababisha mabadiliko huko, lakini kwa hilo bado sina uelewa nalo moja kwa moja.
Okay. Okay. Saratani ya matiti inazungumziwa sana kwa wanawake. Kwa wanaume vipi?
Wanaume wanapata saratani ya matiti, lakini ni asilimia katika kama tuseme asilimia wanawake ni 99, basi mmoja atapata, mwanamume mmoja katika watu 100 atapata saratani ya matiti.
Ndio saratani.
Tofauti na mwanamke. Mwanamke sana, kuwa mwanamke tu ni riski ya kuwa na saratani ya matiti.
Kwa saratani ya matiti.
Tofauti na wanaume, lakini wanaume pia wanapata.
Okay.
Yeah.
Na sasa mtu ufanye nini sasa ili kuepuka tatizo hili la kutopata saratani ya matiti kwa hasa hiyo 90% ambayo unaizungumza ya mwanamke?
Okay, kwanza kama nilivyosema, kubadilisha mfumo wa maisha, kuishi maisha yaliokuwa healthy, mazoezi, kula vizuri, kujipenda afya yako, alafu kuwa unafanya check up mara kwa mara, kujiangalia kama tunavyotoa elimu kuhusu saratani ya matiti, kujiangalia zile dalili, kupata kama unazo dalili zikikutokezea, kujijua mwili wako, kuona kama kutokea mabadiliko yoyote. Na kina mama wapende kunyonyesha watoto pia huwa inasaidia kuondoa ile riski ya kupata saratani ya matiti.
Ya saratani ya matiti.
Ehe, kujikinga na mionzi. Kuna mionzi nyingine inaweza kusababisha pia saratani ya matiti. Kuna watu labda wafanyakazi wanafanya kwenye sehemu ambazo kuna makemikali labda makali, okay? Kwa hivyo wafanya kwa muda mchache, miaka kadhaa, alafu unabadilisha fani kuliko unaenda kufanya miaka 20 unajiweka kwenye riski ya kupata lile tatizo, au kwenye sehemu ya mionzi pia nayo pia.
Inasababisha. Mtazamaji, tupo na Dr. Naila na tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya matiti. Huu ni mwezi wa 10, mwezi wa uhamasishaji kuhusiana na saratani ya matiti. Wanasema kwamba harakati zilianza zamani mwaka 1985, lakini zikaja harakati mwaka 1990 juu ya harakati ya ugonjwa wa matiti, lakini kadri siku zinavyokwenda unakuta kwamba hasa na sisi Tanzania tukiwemo kwamba ugonjwa huu unazidi kushika kasi hasa kwa wanawake. Kwa hiyo zaidi tunahamasishana kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya matiti, na kuna athari zozote kwa mgonjwa ambaye anaugua muda mrefu?
Ndio zipo, kwa sababu saratani kama saratani yoyote kama nilivyosema inakuwa mara haraka haraka. Kuna baadhi ya saratani chache ambazo zinaweza zikachukua muda mrefu, lakini katika saratani, miongoni mwa saratani ambazo zinakuwa kwa haraka zaidi, yani kila siku moja ikipotea, yani inajalisha, yani kwa sababu itatapakaa. Ilikuwa buje dogo, litakuwa litatapakaa kwenye chuchu, litaenda kwenye ngozi, litafanya kidonda kwa nyuma, litaenda kwenye muscles, misuli, litaenda kwenye mtoki, kwa pani, litafanya linaweza kufika kwenye mapafu, linasambaa kwenye maini, likienda kwenye ubongo, yani hapo ndo inakuwa chance ya kusurvive ni ndogo sana. Kwa hivyo kila ukikaa ili tatizo ukidelay kama hujapata matibabu, inakuwa chance ya kusurvive ni ndogo sana.
Ndio.
Unaweza ukapoteza uhai hata sometimes inaweza ikawa ni miezi 6 tu. Inategemea na wewe kinga yako ya mwili wako na jinsi mwili unavyojaribu kupigana na zile cells.
Okay. Na kwa mgonjwa ambaye tayari ameugua saratani ya matiti na amepona, kuna miongozo yoyote ambayo mnakuwa mnaendelea kumwekea kama madaktari?
Yeah, huwa kwa sababu anakuwa kama nilivyosema, ukipoa haimaanishi ndo huwezi kufanya, huendelei kufanya zile check up. Unaendelea. Inategemea uko kwenye stage gani. Maana umemaliza mionzi, umesha kama ulikatwa titi unapewa labda miezi 6, kila baada ya miezi 6 unaenda hospitali. Kesi unakwenda kufanya kipimo, unaenda kupima kuangalia hiyo mammogram kila baada ya mwaka pia. Ukionekana maendeleo mazuri kama hivyo, kila baada ya mwaka unakuwa unaenda unafuatilia na unaangalia kama ulifanya titi la upande huu, upande huu utaendelea pia kujiangalia dalili zozote. Ushafahamu? Ukiona mabadiliko yoyote haraka unaharakia hospitali.
Ndio.
Lakini na wanapewa elimu pia ya kisaikolojia. Kama sisi wana ZOP tunao ambao walikuwa tunawaita machampion, ambao wao ndo walipata hili tatizo wakaugua wakapoa. Kwa hivyo wamekuja kwetu, tuko nao pamoja na tunashirikiana nao na wao wanatusaidia kutoa elimu, kwa sababu wao wana ushuhuda wa kweli kweli.
Yeah.
Mtu anayeambiwa ambaye na mtu aliopata tofauti na mtu aliokuwa hajapata.
Yeah, ndio.
Kwa hivyo tuko nao, tunawapa sapoti kinguvu, pia kimawazo kwamba hili tatizo ni letu sote, sote ni wagonjwa tarajiwa, kila mmoja anaweza kapata hili tatizo. Usilichukulie negative, lichukulie positive, kwa sababu unapenda afya yako, unapenda mwili wako, na uendelee kujikinga ili tatizo lisitokee. Na tunao na wapo tu na wanaishi kama kawaida.
Okay, na kuna ratiba maalum pia ambayo mnapangia kwa kuhusiana na mlo au mazoezi?
Kwa mlo na mazoezi mara nyingi huwa wanapatiwa hospitali, wanashauriwa kuhusu milo, nini chakula, vyakula. Kuna sehemu nyingine mpaka wanatoa recipe vitabu, yani mgonjwa saratani atakuwa ale hivi na hivi na hivi na hivi.
Kivyovyote vile kwa mazingira yetu na maisha yetu yanavyokuwa, tunajua nini vyakula ambavyo vina afya. Ukila matunda, ukila mboga mboga kwa wingi, okay?
Yeah.
Upunguze sukari, punguze kunywa masoda.
Mm.
Kwa hivyo inasaidia sana.
Yeah. Na katika njia za matibabu, njia ambazo mnazitumia ni upasuaji tu ama kuna njia nyingine ama namna nyingine?
Hapana, njia ziko za aina nyingi. Kuna upasuaji ni moja, kuna mionzi, kuna dawa ambayo unapewa kwenye mshipa, kuna hormone therapy, yote pia na kuna immunotherapy pia ipo. Zote ni inategemea na lile tatizo na inategemea pia uwepo wa ile huduma katika ile sehemu husika.
Mm. Lakini sana sana ambayo inatumika sana kwa Zanzibar.
Sana sana Zanzibar mama anapata chemotherapy naita dawa ile anapewa, okay? Alafu anaenda kufanyiwa kama kutolewa titi, alafu anaendelea kufanyiwa kama mionzi na hiyo chemo anaendelea nayo.
Okay. Ni katika mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti, tupo na Dr. Naila Beri Rashid ambaye zaidi hapa tunazungumzia ugonjwa wa saratani ya matiti kwa wanawake. Na mtazamaji, tunakupa fursa pia ya kuuliza swali, lakini pia kupiga simu kupitia 0714 75 45 94 kuhusiana na saratani ya ugonjwa wa matiti, kwamba na hii kwa watoto, yani ile age kuanzia miaka 13 anaweza kupata saratani ya matiti.
Ndio, anaweza. Inaweza kuwa. Anaweza kupata hiyo. Lakini mara nyingi kitu nimesema hiyo kwa umri mdogo ni kutokana na familia, genetics, yani urithi.
Mm.
Na unajua muda mwingine anaweza ukamuuliza mtu akasema, mimi ndani ya familia yangu sina mtu aliokuwa na tatizo hilo. Pengine mtu alikuwa na tatizo lakini hajijui. Okay? Halijaja juu likawa kubwa au kafariki, ukaona kafariki labda alikuwa na tatizo la pumzi au vipi, kumbe ilikuwa saratani ishapita mpaka kwenye mapafu. Ni hivyo yani, haimaanishi pia kwenye familia labda ni awe baba au mama, hata mtu wa juu yake pia hiyo tatizo linaweza likamtokezea.
Mm. Okay. Kwa hiyo yani hapa zaidi ambacho kinachotakikana kwamba watu waendelee kupima afya. Yaani unaweza ukajiona kwamba una tatizo la pumzi ukajichukulia kawaida bila kwenda tu kupima kwa daktari ukajijua una shida gani.
Yeah.
Okay, hiyo imekaa vizuri Dr. Naila. Kwa hiyo kupima pia kunasaidia.
Asante.
Lakini kuna wengine mtu anakuwa anaogopa. Anauliza hii saratani ya matiti napimwaje? Yani nashikwa titi ama kuna vifaa maalumu ambavyo nawekewa? Yani mtu amekuwa anaogopa kupima kama vile anaambiwa kwamba unaenda kupima saratani ya shingo ya mlango wa kizazi. Hii ya titi haina hizo process ambazo watu wanaogopa?
Kweli mgonjwa akija akikwambia ana shida au hata kama hana shida anakuja kwa ajili ya kufanya check up, na lazima umpime umwangalie. Lazima utaangalia kwanza, uangalie maumbile, kwa sababu utaona kama kuna dalili, utaona kwa macho nyingine unaweza ukaziona ambazo zishajitokeza kwenye ngozi tuseme.
Kwa wewe daktari lakini.
Ehe. Na ye kama alikuwa na uelewa pia angeziona. Ndio tunajitahidi kuwafahamisha. Ila kama mfano aligundua kibuje, akaamua bora aje hospitali, na wewe ukakipima, unauliza upande gani, lakini ukipima unampima upande yote miwili.
Ah.
Ehe. Unapima, unaangalia, ukikuta okay, umehisi hapa kuna kibuje. Twende akafanya ultrasound. Anaenda kufanya ultrasound.
Mm.
Akitoka ultrasound tutafanya ile tuseme kama ile ya sindano tuseme, au labda ile ya kukitoa.
Eh.
Kisha kutoa nakipeleka maabara.
Okay.
Maabara kule kinaangaliwa, majibu yakija, sasa hapo unamfuata mgonjwa, unamwelekeza una tatizo 1 2 3, saratani ya hivi na unajua sasa hivi pia kuna ile ukishakumwambia una tatizo la saratani
Ndio. Hofu.
hofu lazima. Yaani lazima.
Mm, yes, hofu. Yeah.
Sio tu wananchi, hata sisi madaktari wenyewe tutapata hofu kwa sababu ile tatizo unalijua.
Oh.
Japo huwa linatibika, lakini ile binadamu hofu lazima itakuwepo.
Ndio.
Baada ya kumwambia una tatizo la saratani aina hii na hii, unatakiwa uende kitengo cha matatizo ya saratani, oncology cancer, ili kupatiwa kimo au maelekezo mengine yote. Tena kwa upande kule madaktari wa mabingwa waliokuwa wamebobea kwenye mambo ya saratani, wao watawapa mwongozo na watawachagulia aina ya dawa kutokana na ile kensa waliokuwa nayo, kwa sababu kensa ya saratani Tuseme ni jina kubwa, lakini ile imejigawa ndani.
Mm. Alikuwa na Sana.
Kuna ile type E ilikuwa, kuna type E, kuna type hii kwa hivyo ile inapimwa zaidi.
Yeah.
Wote vile vikipimwa maabara inajulikana, ili ikisha kujulikana labda ni type E, type let's say A, huyu dawa yake ni hii.
Yeah, okay.
Kuna type B, dawa yake ni hii. Kuna type hii hivyo.
Yeah.
Ile inakuwa rahisi, nampa mwongozo mzuri yule daktari kujua ni matibabu gani ampe, kama nilivyokuelezea matibabu yako ya aina nyingi.
Ya aina nyingi. Okay. Na hivi vipimo uchunguzi wake vinachukua kwa muda gani? Mwezi, wiki ama siku moja tu?
Amna, haiwezi kuwa siku moja.
Yeah.
Kwa ultrasound unaweza ukafanya siku moja, lakini baada ya kutoa kinyama au majimaji, sasa inategemea na maabara. Maabara zinatofautiana.
Ndio.
Kuna maabara nyingine ndani ya wiki 2 majibu utakuwa ushapata. Kuna maabara nyingine ndani ya mwezi utakuwa ushapata. Lakini inavyotakiwa ndani ya siku 60 uwe ushapata majibu na kama matibabu uwe ushaanzishwa.
Siku 60.
Siku 60 uwe ushapata majibu na ushaanza matibabu.
Na matibabu. Okay.
Ndani ya siku 60, kwa sababu kila siku inavyoendelea ili tatizo linakuwa kama lipo linazidi kukua.
Linazidi kukua. Okay. Ni muda sasa time ya mtazamaji kwa ajili ya kupokea simu kupitia 0714754594 kuuliza swali kwa daktari kuhusiana na saratani ya matiti. Swali lolote lile ambalo unalo ambayo inahusiana na mada hii, basi ni wakati sasa wa kupokea simu kwa mtazamaji wetu kupitia hapa Zanzibar Cable Television katika kipindi hichi cha Afya Kwanza. Hello. Hello mtazamaji wa Zanzibar Cable.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Tunazungumza na nani kutokea wapi?
Unazungumza na Subira Hamisi Omar kutokea Mtoni Kidatu.
Kutokea Mtoni Kidatu. Kuna swali ambalo nataka kumuuliza Daktari Naila.
Ndiyo,
Naam, twende.
mie mwenyewe nina kama chembe chembe fulani katika chuchu, imekuja nitokezea hivi karibuni, nimeiona. Kwa hiyo kila nikikaa nikishika hivi inaumiza sana, lakini sijui ni tatizo gani mpaka sasa hivi, kama ndo hiyo au vipi.
Okay, ni hilo tu ama kuna swali jingine ambalo nataka kuuliza?
Mpaka hapa bado ni hilo tu sasa hivi.
Asante kutoka Mtoni, kushukuru. Endelea kwa kutazama Zanzibar Cable, kipindi cha Afya Kwanza.
Yeah.
Okay, swali kutoka Mtoni. Tunasema kwamba kitu chochote lazima uwe na hofu. Yes, yani unaweza tu yani mwili kidogo ukahisi sema hii kitu gani?
Muhimu.
Yeah, kwa hiyo kutoka Mtoni nadhani umemwelewa vizuri.
Sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Asante ndugu mtangazaji na mtazamaji kwa swali. Kama nilivyoelezea mama, kama unahisi una hiyo kibuje au unachohisi, hata kama unahisi kinauma, labda kwa sababu unakibinya sana, unakibinya ndio maana unahisi maumivu. Hapo ulipo nahisi kuna zile hospitali za wilaya zilizofunguliwa, unaweza ukaanzia hapo. Kutoka hapo unaweza ukawaelezea tatizo lako, wakakuangalia kwanza, wakakupima, wakakuangalia, wakakihisi, wanao wakihisi hicho kibuje, alafu watakuandikia vipimo zaidi nini cha kufanya mwenyewe ili kwa ajili ya kutoa wasiwasi.
Okay. Yes, ndio. Na mtazamaji wa Zanzibar Cable tunazungumza na nani?
Tunazungumza na Asha kutoka kwa Hani.
Asha kutoka kwa Hani, karibu kuweza kuuliza swali lako.
Asante. Mi nilikuwa namuuliza sasa hivi, utazijuaje dalili za saratani ya titi kama unayo?
Okay, asante sana, tukushukuru. Okay, anataka zaidi kujua dalili, yani kipindi kile cha mwanzo tulizungumza kuhusiana na dalili za saratani ya matiti, lakini pia kwa faida pia nataka kuelewa. Lakini kabla hatujaenda kujibu swali lake kuhusiana na dalili, kuna mtazamaji mwingine ambaye naye anapiga simu. Tunazungumza na nani? Okay, tuje kwenye dalili.
Labda ningeomba studio labda wawe wanazileta zile picha, kwa sababu labda watu wa hawajaona kipindi kilichopita, ili itakuwa rahisi wakiona picha.
Ehe. Yeah. Kilichopita ndio. Yeah.
Yeah, dalili ya kwanza uvimbe mgumu kuhisi ndani ya chuchu. Kuna kila aina ya uvimbe unaweza ukahisi. Uvimbe mgumu mithili ya kokwa ya limau Hapa tumetumia limau kwa vile kuzungumzia kuonesha titi kidogo ni kiungo sensitive.
Mm.
Kuhisi kokwa ngumu ambayo haiondoki. Kikawaida unaweza ukawa nalo na uvimbe, viuvimbe vinafanya ndani ya titi kama mithili ya njegere, ni laini laini, halafu huwa vinaenda vinarudi, wengine vinaenda na mzunguko wa hedhi. Kwa hivyo kabla ya hedhi unaweza ukapata, alafu baadaye kikaondoka, lakini hapa ni ile kokwa, uvimbe mgumu. Ya pili, ngozi gumu kwenye titi. Kufanya ngozi gumu kwenye titi pia miongoni mwa dalili za saratani ya matiti. Nyingine inaweza ikafanya popote kwenye titi.
Ndio.
Sehemu iliyobonyea, kuwa mwanzo ulikuwa huna hilo tatizo, baadaye ukakuta kama ngozi imeingia ndani. Pia ile ukiona hilo tatizo utilie wasiwasi, uende hospitali kwa ajili ya kupata mwongozo zaidi. Kufanya gamba kwenye chuchu. Kama ulikuwa huna tatizo hili alafu baadaye ukaona umepata hilo tatizo, na mara nyingi huwa linawasha. Ehe, kwenye chuchu na kuzunguka chuchu huwa unafanya gamba gumu. Wekundu. Muda mwingine inakuwa ngumu kwa watu wenye ngozi kidogo ilikuwa nyeusi, lakini utaona tu mabadiliko kwenye titi. Majimaji kwenye chuchu. Kama humnyonyeshi labda zaidi ya miaka mitatu minne, alafu unaona unatoka maziwa, majimaji, usaha, damu, sio hali ya kawaida, inabidi uende hospitalini. Vidonda, kama tulisema, vidonda kwenye ngozi ya titi, hii hali sio kawaida. Kwa hivyo kutokea na vidonda haraka pia uende kwenye kituo cha afya. Kufanya buje ambayo ilikuwa halipo baadaye likatokezea, unatakiwa utilie shaka pia hiyo tatizo, huenda ikawa ni miongoni mwa dalili. Mishipa hii kuwa kuvimba sana, ehe, inakuwa na kutokezea, kwa hivyo unatakiwa pia utilie shaka. Chuchu kuingia ndani. Kama chuchu yako ilikuwa haijaingia ndani, baadaye ukaona mabadiliko hayo, pia nayo huenda ikawa ni dalili ya saratani ya matiti. Umbo tofauti, kubadilika kwa umbo kwenye titi. Muhimu kujua matiti yetu ili chochote kitokezea tofauti uweze kukigundua mapema. Ngozi ya chungwa, yani titi yako gamba lake ngozi yake ikafanya kama gamba la chungwa, sio hali ya kawaida kabisa, inafanya vitundu vitundu.
Yani
Yeah. Hizo dalili 12 ni miongoni mwa dalili za saratani ya matiti. Kwa hivyo mara nyingi huwa zinajitokeza hizo. Kama unajielewa afya yako na unajua matiti yako yalivyo, kikitokea chochote unaweza ukagundua mapema.
Ndio. Kwa hiyo hii ya chungwa, yani kama ngozi imekunyaa kunyaa fulani.
Hapana, chungwa unaliona kama lina vitobotobo. Inafanya kama chungwa hiyo ngozi yake, ile gamba la chungwa ukimenya lile.
Ndio.
Sio liko kawaida, lakini unaona kama linafanya vitobotobo na kati titi haliko hivyo. Kwa hivyo utaona hili sio hali ya kawaida.
Okay. Ni dalili kama ambavyo mtazamaji ametaka kufahamu na natumai pia imempa faida kujua dalili mbalimbali kwa hata yule ambaye kipindi cha awali cha mwanzo yani hakutazama, lakini sasa hivi amepata kujua dalili mbalimbali na pia zitamwezesha. Tunaendelea kupokea simu kupitia 0714 75 45 94. Hello. Okay, tupo na Dr. Naila na zaidi tunaangalia ugonjwa wa saratani ya matiti. Tunazungumza na nani?
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Tunazungumza na nani?
Nazungumza tena kutoka maeneo ya Fuoni.
Kutoka maeneo ya Fuoni. Kuna swali lolote unataka kuuliza?
Ndio, nataka kuuliza.
Okay, no, uliza swali lako.
Swali langu linalenga kwamba ni upande gani hasa hizi dalili za hii kensa inatokezea wa titi, lakini pia kwa watu ambao wananyonyesha mara nyingi sana huwa inatokezea hii hali ya kuvimba kwa titi, lakini wakati mwingine pia kutoa hayo majimaji kama maziwa.
Na maumivu makali. Je, hii inatokana na nini au labda ni dalili miongoni mwa
Okay, asante sana. Swali lako litajibiwa.
Haya, asante, naomba nimjibu kama ifuatavyo. Kwanza kwenye upande siwezi kusema ni upande gani kwa sababu upande wote unaweza kutokezea. Sema wanasema karibia kwapa, upande ule wa juu wa kwapa ndo mara nyingi huwa wanasayansi wamegundua hili tatizo linatokea upande ule, lakini kwa iwe kulia iwe kushoto, zile ile research labda hazijawa thabiti zaidi kusema kama ni upande gani.
Iwe kulia iwe kushoto,
Kwa hivyo upande wowote unaweza ukatokezea.
ni upande gani?
Kuhusu kunyonyesha, kama nimesema, kwa mtu ananyonyesha ni kawaida kutoka na maziwa, maziwa kuvimba kutokana ndani mule muna maziwa. Okay? Kuna tuseme, tufikiria kama kuna mirija na vifuko vinabeba maziwa. Na kama mama hajanyonyesha atapata maumivu kwa sababu maziwa yanakaa ndani, yanataka yatoke. Yakikaliana lazima itanyonyesha, itauma. Tuseme kama una jipu ukiwa ndani una usaha, lazima silitauma la mpaka ukilitumbua ukilifanyiwa labda upasuaji ndo itapunguza maumivu.
Yes, itapungua.
Kwa hivyo ni vile vile mtu alokuwa ananyonyesha ni kawaida kutoka maziwa, maziwa kuvimba na kuuma. Akimaliza kunyonyesha maumivu huwa yanapungua, hata ile kuvimba kwake pia kunapungua.
Kuna pungua
Na kikawaida kuvimba kunaanza tangu ukiwa na ujauzito mpaka unanyonyesha, mpaka ukiacha kunyonyesha ndo unapungua. Inarudi ziwa katika hali yake ya kawaida.
ya kawaida. Okay. Kupitia 0714754594, muda bado, tutapokea simu kama mbili tu kwa ajili ya mtazamaji kuweza kuuliza swali lako kuhusiana na saratani ya matiti. Mwezi wa 10 inakuwa ni mwezi wa uelewa ama ufahamu juu ya ugonjwa wa saratani ya matiti. Tunazungumza na nani?
Nazungumza na Hidaya kutoka Mwera.
Okay, waalaikum salam, Hidaya, karibu.
Haya, asante. Mimi nina swali nataka niulize.
Namuuliza
Haya, uvimbe wowote katika titi ni dalili ya saratani?
kitu gani?
Uvimbe wowote katika titi ni dalili ya saratani?
Okay, kuna jingine ambalo pia unataka kuuliza?
Ah, hamna, ni hilo tu.
Asante kutokea maeneo ya Mwera. Asante sana. Na uvimbe wowote ni dalili ya saratani ya matiti?
Hapana, sio kila uvimbe ni dalili ya saratani ya matiti. Kuna uvimbe mwingine hutokezea jipu, uvimbe mwingine mtu kamaliza kunyonyesha lakini kama maziwa bado yameganda yamebaki. Ukifanya ultrasound unaweza ukaona, ukifanyiwa kile kipimo cha sindano inatoka maziwa. Unaona, kwa hivyo ile sio saratani. Kwa hivyo sio kila uvimbe ni saratani, lakini kila uvimbe unaweza ukawa saratani mpaka ugundulikane sio saratani. Sijui tumeelewana. Yaani ukiona uvimbe bora uchukue hatua uende hospitali kule wakwambie sio saratani, utajua huu uvimbe sio saratani, kwa sababu unatakiwa uwe na hadhari na afya yako. Kila unachogundua sio sawa ukichukulia hatua, lakini sio kila uvimbe ni saratani.
Ni saratani. Kuna mtazamaji ametuma ujumbe mfupi wa maandishi. Ujumbe wake anasema ulizungumza kwamba hatua ya mwanzo mtu kwenda katika hospitali zile za chini, hospitali za awali. Anasema je, huko kuna hivyo vipimo? Yaani kwenda hizo hospitali za chini kabla hujaenda huko wilaya.
Okay, sawa. Tunajua ukienda hospitali, kwa sababu kipimo cha kwanza mikono ya daktari. Lazima akupime.
Kwa mikono.
Yeah, mikono lazima angalie ule uvimbe kama wewe ulivyohisi, lazima yeye auhisi. Hawezi tu ukamwambia nina uvimbe yeye asiuhisi, au ukamwambia nina ngozi ngumu asione, ukampeleka moja kwa moja akafanye vipimo kwa mashine. Hapana, lazima
Kwa hiyo mwanzo kwanza naanza kwa hisia ama?
kuona kama kiko kinaonekana ni kuona, na kama kwa kufeel daktari na yeye ahisi lile buje. Alafu kwa sababu lazima ataandika huyu mgonjwa nimehisi ana tatizo 1 2 3, labda buje nikiligusa haliumi au linauma, liko upande fulani, sehemu fulani, kwa sababu hili ziwa tukiwa tunalipima tunaligawa sehemu nne: juu, chini, Juu, upande wa ndani, upande wa nje, upande wa chini, ndani na nje. Kwa hivyo ataeleza nimekuta uvimbe labda sentimita kadhaa uko hivi au umi kwenye maeneo fulani. Napendekeza afanye ultrasound, alafu alete majibu. Ultrasound itakavyosema, wewe sasa kama daktari utasema okay, nimeamua nimpeleke kwa daktari wa upasuaji akafanye kipimo fulani. Daktari wa upasuaji atafanya kipimo, au kama daktari wa pathology atatoa majimaji yale kwa sindano, atavuta huyo upasuaji atapeleka maabara. Ni hivyo, ni hatua. Sasa kama ile hospitali haifanyi hilo, itakupeleka hospitali ambayo hicho kipimo kinapatikana. Kwa mfano mammogram inapatikana hospitali ya Lumumba inapatikana na Global pia inapatikana.
Okay.
Kwa uelewa wangu sasa hivi.
Lakini lazima kwanza aanze ngazi ya chini kama ambavyo taratibu zipo.
Yeah.
Okay. Na mtazamaji wa Zanzibar Cable, kupitia kipindi cha Afya Kwanza tunazungumza na nani?
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaongea na Mama Aisha kutoka Tomondo.
Mama Aisha kutoka Tomondo, karibu kuuliza swali lako kwa daktari.
Haya, mimi nilikuwa na swali, nilikuwa nauliza kuhusu kama mtoto wa kike mdogo alikuwa na miaka 15 akafanya ishara kwenye chuchu zile kama ya weupe weupe inakuwa nini?
Okay, asante kutoka Tomondo. Okay.
Nimelisikia swala lake.
Umelisikia ya mtoto wa miaka 15. Pale nilikuuliza swali huyu mtoto wa miaka 13, lakini yeye amekuja na mtoto wa miaka 15.
Okay, sasa kama mtoto wa miaka 15 tumesema hili tatizo linaweza likamtokezea. Sio kama halitowezekana, lakini sisemi hapana, no, hii saratani.
Hiyo weupe weupe ambao wanauzungumzia.
Lakini sisemi kama huyu mtoto ana saratani, ila kama anahisi kuna tatizo na yeye ampeleke hospitali, kwa sababu kunielezea hapa weupe weupe siwezi kujua mpaka nione. Pengine kwake yeye anaona weupe, labda mimi pengine nitaona ni kidonda, labda kimefanya gamba. Umefahamu? Mimi kama daktari uoni wangu tofauti na atakavyoona mtu wa kawaida.
Mtu wa kawaida.
Kwa hivyo na kushauri mama, bora umpeleke hospitali uonekane, kwa sababu watoto wa miaka 15 pia wanaweza kupata. Na hisi katika ZOP tulipata kama sikosei 15 mtu mwenye tatizo la saratani ya matiti.
Alikuwa ni mmoja ama?
Kiuhalisia sikumbuki, lakini kwa mmoja nakumbuka alikuweko. Kama si 15 chini ya hapo, lakini hiyo hali inatokea.
Na ilikuwa ni hatua ya awali, yani katika ule ugonjwa kujulikana.
Unajua kama vile tukiwa tunafanya vipimo vyetu tunagundua tena.
Vipimo ya
Unagundua huyu labda ana uvimbe, alikuwa mwenyewe hajijui, kwa sababu ni miaka hiyo ni umri wa shule. Na kama huna hii elimu hutoweza kujua.
Yeah, ndio.
Na kama hujiangalii mwenyewe. Kwa hivyo unaenda, unakuja pale tunamwangalia au tunagundua, tunafanyia ultrasound, tunatoa kipimo, majibu yanakuja kumbe ilikuwa ni saratani.
Asante. Okay. Na ZOP kama ZOP huwa mnatoa elimu kwa wanafunzi mashuleni?
Sana, tumeenda shule nyingi, tumewafikia wanafunzi wengi. Kuna vijana wetu wa ZOP, Teen for Teens, wanakuwa na wanafunzi wa chuo, wale wanasubiri kwenda chuo, wanakuwa wanaenda, tunawatumilia sana wale, tunawapa elimu, tunawafundisha na wao wanaenda shule, lakini tunakuweko kwa sababu wanaenda chini ya uangalizi wetu.
Ndio.
Wanawapa elimu wanafunzi. Wanafunzi unajua inakuwa rahisi mtu miaka ya age yako, age mate ile, kumweleza labda kuna wanafunzi mwingine anakujitokeza anasema na mimi kweli nimejikuta na hili tatizo.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo inakuwa rahisi. Pale akisema tunamchukua tunaenda kumfanyia vipimo.
Okay.
Tumeenda shule nyingi sana.
Okay, na kwa tathmini ambazo mmefanya katika shule mbalimbali za hapa Zanzibar, uelewa wao ukoje wa wanafunzi?
Ukiwafahamisha wanaelewa, lakini kabla hapo walikuwa hili tatizo hawalielewi. Ehe. Ukiwafahamisha wanaelewa kwa sababu wanafahamishwa, wanaambiwa waelezee na wao jinsi walivyofahamu, wanapewa vipeperushi vinaonyesha haya malimau, kwa sababu inakuwa rahisi kuziongelea hizi saratani kwa ni dalili kwa kupitia limau.
Yeah, ndio.
Tunao wanafunzi hapa wanaonyeshwa shule tofauti tumeenda. Ehe. Na wanapewa vipeperushi, wanaenda navyo nyumbani, wanasema, wanasaidia kuwapa elimu pia wazee wao. Inakuwa rahisi, unawafikia watu wengi kwa muda mchache.
Wanakuwa kama na wao ni wawakilishi.
Wawakilishi, okay, na wanafanya vizuri kweli kweli, kwa sababu mwanafunzi unapomwelimisha na yeye ana tabia ya kwenda kumwelimisha mtu mwingine, kumpa elimu zaidi ili kufahamu pia, lakini hata kwenda kumwelezea mzazi.
Mm. Asante. Mm. Mhm. Mm. Mm. Sawa sawa.
Yes, kwa sababu unakuta kuna wakati mzazi haelewi, lakini mwanafunzi ndo anatoka anamwelewesha kutokana na ile elimu ambayo ZOPO mnaitoa, kumwelewesha kitu mwingine.
Mhm.
Dr. Nela, kuna swali nataka nikuulize. Katika kukabiliana na ugonjwa huu wa kansa ya matiti,
Mm.
unawashauri nini wale ambao tayari wamepewa majibu katika hatua ya awali kabisa kwamba wana ugonjwa huu wa kansa ya matiti, ili kuondoa ile hofu?
Mm. Mhm.
Maana kitu chochote, yani hata mimi unaponiambia kwamba una tatizo hili kama ambavyo umezungumza, yani ukiniambia kwa Kiswahili sitalichu, lakini ukiniambia kansa tayari napata mshtuko.
Mhm. Mm. Sawa sawa.
Yes.
Aya, asante sana. Kama tunavyosema kila siku kwenye kauli mbiu zetu, kwenye elimu zetu tunazotoa, ikiwahiwa inatibika. Mhm. Kwa hivyo ukigundulikana na hili tatizo, sio mwisho wa maisha. Unaenda haraka, usikae ukasubiri mtu atakwambia utafanyiwa hivi, utafanyiwa hivi. Hapana. Nenda hospitali, peleka majibu yako. Kikawaida ukishakupewa majibu unaelekezwa. Unafanya ufanye hivi, ufanye hivi, utapangiwa uende kwa daktari fulani au uende sehemu fulani, ufanye vile, usi delay. Ukishakuambiwa hili ni tatizo, yani usidelay ile siku moja tu ni hatari kwako.
Yeah. Na unawashauri nini wale wagonjwa ambao tayari wamepewa majibu kwamba wana hilo tatizo, halafu mtu anafukuzia kwenda kufanya dawa za Kiswahili?
Dawa za Kiswahili,
Yaani mtu anaona hapa hospitali hapa, subiri nikimbilie kwenye dawa za Kiswahili, mitishamba, dawa, yani.
kwa kweli mimi kama daktari mfanyakazi wa hospitali wa afya, okay?
Ndio.
Sipingi dawa za Kiswahili, lakini lile tatizo limegundulikana hospitali. Kwa hivyo nashauri urudi kule kule hospitali kugundulikana lile tatizo ili unaendeleze kupata matibabu kuliko kupata dawa za Kiswahili, kwa sababu kiuhalisia hakuna dawa, sidhani kama iko dawa ya Kiswahili ya kutibu kensa.
Hospitali. Yeah.
Yeah, sidhani kama kuna hilo tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo urudi hospitali kule kule haraka tu, alafu kule utapatiwa matibabu na utapona, utarudi kwenye maisha yako kama kawaida.
Okay. Ni mwezi wa uelewa kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya matiti, na hii ulikuwa ni mwendelezo. Tunasema kwamba hii ni awamu ya pili baada ya awamu ya kwanza kuangalia dalili, lakini awamu ya kwanza pia tulikuwa tuna wale mashujaa wetu, wanawake ambao wamepona ugonjwa huu wa saratani ya matiti na kuelezea mwanzo ulivyo vigumu, lakini mpaka kuweza na wao sasa kuitwa mashujaa. Kwa hiyo ugonjwa wa saratani ya matiti unatibika. Kikubwa tu ni kuwahi hospitali, lakini pia kufanya wanasema Kiswahili kupima vipimo, yes.
Kufanya vipimo.
Ya kufanya vipimo ili kujijua afya yako wewe ipoje, ili kuweza pia kutibu ugonjwa huu na kupunguza ile namba juu ya ugonjwa huu wa saratani ya matiti. Una wito gani kwa watazamaji katika kuhitimisha kipindi chetu?
Haya, asanteni sana kwa Mwanazop na nashughulika na saratani ya matiti.
Ndio. Matiti.
Kwa kweli inanisikitisha sana kuona kila siku namba inaongezeka. Sipendi, hasa ukiangalia ni kina mama, ni nguvu kazi ya taifa, mama mmoja akiumwa, mama na watoto au mwanafunzi akiumwa kidogo inazorotesha ufanisi wake wa kazi na masomo na kila kitu. Mimi kama mwanamke pia nimo katika kundi la kuwa hatarishi kupata saratani ya matiti. Mimi na wanawake wenzangu na kina baba nyote nawasihi kujijua afya zenu, tujijue afya zetu. Tujipime.
Ndio.
Na tukigundua kuna dalili yoyote tusisite, haraka tuende hospitali. Tunatibiwa. Kwa umoja wetu tunaweza kulishinda hili tatizo.
Tatizo, yes, okay. Nasema kwamba na mimi nipo tayari. Na mimi nipo tayari kwa ajili ya kwenda, yani nilishawahi kucheki, lakini nilishawahi kucheki na ilikuwa vizuri, lakini wanasema kwamba nilikuwa miaka 3 nyuma. Kwa hiyo sasa hivi nina wakati tena mwingine mzuri zaidi Wa kwenda kucheck kwa sababu ni hofu pia. Hii ni Afya Kwanza kupitia Zanzibar Cable Television. Nilikuwa naye na Dr. Naila na kikubwa alikuwa tunazungumzia juu ya saratani ya matiti. Kwambie tu kwamba mwezi wa 10 kimataifa huwa unaadhimishwa ni mwezi wa ufahamu juu ya saratani ya matiti. Natumai mtazamaji umefaidika na vitu vingi, umepata faida vitu mbalimbali katika kipindi hiki cha Afya Kwanza. Mimi naitwa Sabra Ali, endelea kutazama Zanzibar Cable Television, lakini tukwambie tu kwamba Afya Kwanza inaanza na wewe na mimi na yule. Bye bye.